Kwenye kaburi. Hey. Mama, uliugua kizazi miaka mingapi?
Zaidi ya miaka 9.
Tulikuwa tunakaa kama ndugu na ndugu.
Ndiyo.
Ukaniambia nikionelea niende nitafute mtu mwingine.
Ni kweli.
Sasa hii umepona.
Ndiyo.
Nimepona.
Umepona.
Si, kwani ni kuaibika tumeaibika? Simuone basi aibu. We kamera iko wapi ituchukue? Nilipokuoa ghafla nikakosa nguvu za kiume. Ni kweli?
Ni kweli.
Kamera iko wapi? Punguzeni hizi aibu mpone, angalau muende mshuhudie. Wacheni kukufa watumishi wa Mungu. Nendeni kwa wale wamejaliwa neema, nenda useme tu akusaidie. Nenda tu useme akusaidie. Nenda tu useme akusaidie. Nenda tu ukaseme tu akusaidie. Mimi sikuwa na nguvu za kiume. Nilienda kwa Bishop Mwiru huko, akasema kuna kijana ako huko, problem yako toa hiyo sadaka, hiyo pesa uko nayo utapona. Aha. 1,000 yangu nitoe. Hapana. Nikaenda zangu. Grace hour sikuja, hiyo ni morning glory. Jioni evening service nilikuja nikaketi. Yule ambaye niliongea na wewe umerudi kuketi huko. Shida zako ni zile zile, mtolee Mungu hiyo pesa. Nikasema heri nitoe, ameiona sana. Nitoe. Nikaitoa. Mimi mwenyewe ni maskini, si nitoe tu. Nikaitoa elfu ngapi? Hiyo ilikuwa ni nauli yangu ya kurudi Mombasa. Mke wangu saa hizo nimemwacha huko nyumbani sababu empty. Tembea tembea, usikae nyumbani. Ukikaa nyumbani atakuuliza bado hauna nguvu. Vile nilivyotoa hiyo pesa nikatoka nje jioni, baada imeisha. Bishop akaja akanipata hapo nje. Alitoa ile wimbo inaitwa Mahoya. Nyinyi mlikuwa mmezaliwa? Mahoya hiyo ya 2000 kuendelea huko 2000 sijui ngapi, hiyo 2005 huko. Sasa mimi nikawa naona hii wimbo, kuna mama alikuwa na mwanya hapa anacheka. Sasa nikasikia amenipiga mabega hivi. Akaniuliza, kijana, unacheka nini? Wajua mimi sijawahi muongelesha. Aliniombea uokovu akiwa huko juu. Leo namuona live hivi vile unaniona live. Nikamwambia nacheka huyo nyanya. Huyo ako kwa TV. Akaniambia huyo nyanya amebarikiwa. Unatoka wapi? Mombasa. Umekuja kufanya nini?